Calling refining season, muda wa kutafsiri maono au wito ambao Mungu amekuitia. Calling refining season, majira ambayo Mungu anakuita ili akupe direction ya maisha yako. Ni season ya muhimu kuliko maelezo. Ndio maana ukiangalia watu wote ambao Mungu aliwatumia kwa kiwango kikubwa, alihakikisha hajaacha doubt kwenye wito aliowaitia. Anamtokea Yeremia, anaambia nimekuita kuwa nabii wa mataifa, kazi yako itakuwa ni hii hapa. Utabomoa, utaharibu, lakini utapanda, utajenga. Anamwambia hivyo. Anamtokea Musa, anamwambia kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, nimekuita na kutuma sasa ili uende ukawakomboe. Calling refining season. Hakuna kitu kitakupa confidence kwenye maisha yako kama kujua Mungu amekuitia nini kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kile Mungu alichokuitia kinakupa pattern ya ufanye nini kwenye wito ambao Mungu amekuitia. Kwa sababu haufanikiwi tu kwa sababu unajua cha kufanya, utafanikiwa pia unajua namna ya kufanya. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, jenga hema sawa sawa na picha niliyokuonyesha mlimani. Maana yake kabla sijaanza kufanya, natakiwa niwe na picha ya kitu Mungu alichoniitia kukifanya. Kwa calling refining season ni kipindi ambacho sasa unatafuta kujua Mungu ameniita kuwa mwimbaji, lakini ni mwimbaji wa namna gani? Sababu kuna waimbaji wanaimba devotional songs. Kuna waimbaji ni worshiper. Kuna waimbaji wanaimba praise. Kila mmoja ana definition yake. So sio issue tu kwamba Mungu ameniita kwenye ile. Ameniita kweli, lakini specific ameniita kwenye eneo gani? Ukisoma habari ya Yusufu na Esau, inasema Esau alikuwa mtu hodari, muwindaji, kila siku alikuwa anakimbia kwenda kuwinda. Afu Yakobo alikuwa the man of the tent. Alafu unashangaa mtu ambaye kila siku anaamka kwenda kuwinda, anafika siku ana chakula, alafu the man of the tent ana chakula. Issue sio kukimbia na kutoka jasho. Issue umepandwa wapi? Unaweza ukakimbia lakini usiwe na kitu. Kwa lazima ujue kwamba calling yangu ni nini. Na hiyo utafuta kwa bidii sana, kwa sababu the earlier you understand your calling, the earlier you redeem your time. Mimi leo ningekuwa daktari, tena daktari wa kina mama, ndio walikuwa wananipush huko watu. Hawa jamaa, wewe daktari sana. Na nilisoma PCB. Kafaulu vizuri kabisa. Lakini kile kicheki namna hii, hapana. Hapa naingizwa mkenge. Usifikiri kuna watu walioniambia mimi mchungaji, wapo wengi tu. Wengine walikuja na maono kabisa. Mimi maono ambayo unakuja kuniambia ambayo Mungu hajasema na mimi, rafiki yangu, hayo maono ni magumu sana kwangu. Kama amekuambia basi na mimi angalau anithibitishie. So, kwambia unaweza kuwa mchungaji. Na nakupa fact ambazo ni very powerful. Ukiziangalia na unasema kwa kweli hii inalipa, yani inaweza nikapiga hapa. Sasa hii safi. Lakini ukikaa kwenye chumba cha ndani ukasikiliza Mungu anambia hii sicho nilichokuitia. Hauna hayo mafuta ya hilo eneo. Kuna watu wana mafuta yao. So, kaa chini, tafuta kujua area of your calling. Listen. Area of your calling ina define vitu vifuatavyo. Number one, ita define watu uliotumwa kwao. Haujatumwa kwa kila mtu. Umetumwa kwa watu maalum. Ndio maana wanawaambia watu, haijalishi wewe unamwadmire pastor wako kiwango gani, haijalishi unamwadmire mtu yoyote kiwango gani, kuna watu wanamchukia na hawataki kumuona. Wanaambia tunao mentor, haijalishi unaniadmire namna gani, utanipa majina yote mazuri. There are people who don't love me, there are people who don't like me, there are people who hate me, and I'm okay with it. Kwa sababu hata Yesu alichukiwa, mimi ni nani? So ina define umetumwa kwa watu gani. Watu wengi wanatumia muda mwingi kuserve watu ambao hawajaitumwa kwao. Listen, ni bora uwe na watu wachache ambao Mungu amekuassign kuliko uwe na watu wengi ambao Mungu hajakuassign, kwa sababu hao watu wengi kuna siku watakukimbia waende kwa yule ambaye wametumwa kwao. Kwa calling yako unapo refine inakuambia umeitwa kwa nani. Ndio maana Petro na Paul waliweza kugawana. Akasema wewe nenda kwa mataifa, mimi nitaenda kwa waliotahiriwa. Kwa nini? Kila mtu ana position yake.
Kwa mimi nilivyoitwa nilikuwa najua sijaitwa kuhudumia Wakristo tu. Juzi amenipigia mtu simu, amesoma kitabu kinaitwa Ishi Ndoto Yako. Hamna mstari hata mmoja kule ndani. Anapiga ananiambia nataka kuokoka. Naambia hao, unataka kuokoka vipi? Nimesoma kitabu. Hamna mstari hata mmoja kule ndani. Kwa nini? The words I'm speaking to you, their spirit and their life. Kwa issue sio kusema kwa jina tu la Yesu. Issue yale maneno yamebeba nini? Ndio maana naweza mtu akaongea mtu akalia. Kuna eneo nilienda nafanya training mtu akalipuka pepo. Training ya kawaida ya business. Issue sio kwamba useme mwinjilisti. Unaweza tu usituambie. Sisi tutaona tu kwamba wewe ni mwinjilisti kwa sababu ya kile unachokibeba. Kwa calling yako inakueleza kwamba wewe umeitwa kwa watu wa namna fulani. Siku moja aliona mtu mmoja kwenye Facebook nafikiri Instagram ameniona nimevaa kanzu na nimevaa barakashia. Akasema tumekupoteza. Tumefanya nini? Tumekupoteza. Lakini nilikuwa natoa semina BAKWATA makao makuu kwa viongozi wote, mashehe wa mikoa na makatibu wa mikoa. Ndio nilikuwa natoa pale semina. Na walinisikiliza. Na nilikuwa Mkristo peke yangu. Walinisikiliza, nikatoa. Nilikuwa tu siseme hii inatoka Yohana, lakini nilikuwa nasema ukitaka kuwa mkubwa uwe mtumishi wa wote. Inatoka wapi? Si kwenye Biblia. So calling yako ina define watu uliotumwa kwao, ina define strategy yako. Kwa wewe unaweza kuonekana haueleweki kwa sababu umetumwa kwa watu tofauti na kwa namna tofauti. Lakini calling yako ina define pia location yako. Uende wapi, usiende wapi. Sio umemwona mtu kwa sababu ana kipawa cha injilisti anaenda club kwenda kuhubiria watu na wewe uende. Tutakupoteza my friend. Utabakia huko. Bwana ameniita kuhubiria makahaba. Are you anointed for that? Kwa sababu badala ya kuhubiria wao wenyewe watakuhubiria wewe, utakuwa converted. Ndio maana Yohana Mbatizaji ukisoma Biblia anasema Yohana Mbatizaji alivyoulizwa wewe ni nani, alisemaje? Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Maana location yake ni wapi? Nyikani. Akaona town kuna hela nyingi, akaona town kuna umaarufu mkubwa, akasema siwezi kukaa nyikani na kula nzige na asali kila siku. Ngoja nirudi wapi? Town. Amefika tu town. Mtoto tu anacheza cheza na anataka nini? Kichwa cha Yohana Mbatizaji. Location. Kwa ukienda sehemu isiyo sahihi unajitafutia matatizo yasiyokuwa na lazima. Kuna vita vinainuka kwa sababu tu uko sehemu isiyo sahihi. Ukiondoka ukaenda sehemu sahihi, hiyo vita haipo. Ndio usilazimishe. Kama muda wako bado, tulia kwenye eneo lako. Tulia. Kumbuka nilichosema, ukiwafuata wanadamu watakufanya mtumwa wao. Ukimfuata Mungu wanadamu watakufuata, watakufanya wewe mfalme. Kwa wewe kaa kwenye eneo lako, mwambie Mungu, mimi naatamia hichi kitu mpaka kitakapofika sehemu ya kuzungumza chenyewe. Kuna wakati utafika, mimi naambia watu, kuna wakati utafika kwenye maisha yako you are unquenchable, if that is good English. You are unquenchable. Yaani watu watasema hatupendi dini yake, hatupendi muonekano wake, lakini hatuna mbadala. Inabidi aje hapa. Wewe ukienda hospitali inawezekana upendi watu wafupi, inawezekana upendi watu weusi, lakini ukimfika ukamkuta daktari ndio mtaalamu, kafupi hivi, keusi, ana kichwa kikubwa, anakwambia lala, vua nguo. Unalala, unavua nguo. Huwezi kusema wewe mfupi, wewe mweusi. Kwa nini? At that moment hauna cha kufanya. Refine your calling. Tengeneza wito wako katika namna ambayo ukiulizwa unafanya nini, sentensi moja inatosha. Acha kujielezea elezea. Unajua mimi mwaka ule nilikuwa hivi, sasa hivi nategemea Bwana. Tujue kitu kimoja. Who are you? Wewe ni nani? Yohana aliuliza somo moja, wewe ni nani? Ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Imeisha. Sasa kuna upendo kuuliza wewe ni nani? Inategemea, inategemea. Inategemea nini?